Lupaso kwenda kuburudika bila shida kabisa.
Bwana, umesema mechi ya kesho ndio itakuwa ngumu, ila kwani sio ngumu. Kwa nini?
El Hilal ya Sudani huwezi ukaifananisha na Bravo kutoka pale Angola. El Hilal ni timu kubwa, ni timu yenye uwezo wa kishujaa, ina kocha bora kutoka pale. Alitoka pale Kongo bwana Ibenge, na anawafahamu vizuri wananchi, anaifahamu vizuri Simba. Na ndio maana alisema kwa Tanzania timu ninayogopa mimi ni Simba peke yake. Siogopi timu nyingine yoyote. Ndio maana nakwambia mechi ya kesho itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu wao wametoa benchi yao lote la ufundi, wanaenda kujifundisha saa hizi kwa Ibenge, wakati Ibenge ana timu zaidi ya miaka 2 saa hizi. Kwa hiyo unaona kabisa moja kwa moja anaenda kupata matokeo.
Au ukimtazama kocha wao mpya wa Yanga, unaona hawezi akafanya kitu?
Binafsi kocha mpya huwezi kwenda kujifunza kwenye mashindano siku zote. Unatakiwa ujifunze kwenye mitihani ya kawaida, lakini uwezekano kwenda kwenye mtihani wa taifa unasema unaenda kujifunza ni kitu ambacho kiwezekani. Kwa hiyo wao wana asilimia 25 tu za kupata matokeo siku ya kesho, lakini Simba wana asilimia 99.9 kwa ajili ya kupata matokeo kesho kutwa.
Sasa nafikiri ni kwa nini wao wana imani sana na kocha huyu?
Walikuwa na imani na wao walomleta, lakini binafsi mashabiki na wanachama hawana imani na mpaka sasa wamenunua tiketi asilimia 25 tu katika asilimia 100 za zile za mzunguko. Tiketi 3000 mpaka leo siku ya sita umenunua asilimia 25. Maana unaonekana kesho ni siku ya bure pale. Maana watu watakanyagana pale siku ya kesho. Nadhani askari kesho watakuwa na kazi kubwa sana, ndio maana mechi yao imepangwa siku ya mwisho ya kampeni ya viongozi wa serikali za mitaa. Lakini Simba ni siku ya mapumziko, ni siku ya kazi, lakini special kwa ajili ya nchi. Timu ya nchi inacheza, wananchi wanaenda kupiga kura kupata viongozi wao serikali ya mtaa mpaka 2030. Naamini piga kura, maliza mapema, nenda Benjamin Mkapa kajionee burudani. Wakati unamkanda Bravo huku ushapata matokeo, mwenyekiti wako na wajumbe wako ambao umewachagua watakuongoza mpaka 2030. Ndio kuonesha kwamba wenye nchi wana shughuli yao tarehe 27.
Huyu Bravo huyu atapigwa ngapi?
Bravo hamna anaweza kala za Oroya.
7.
Saba kawaida kwa Bravo ni timu ndogo, Oroya ni timu kubwa kutoka Guinea pale. Sasa utafananisha Bravo kutoka Angola hapo, wale si wafua nguo za watoto. Tutawaonyesha kwamba hii Simba afu nyewe wafua nguo za watoto. Binafsi wale ndugu zetu waliowapata wale wafanya kazi za ndani wale beki tatu wale wa nini wale CD kutoka Ethiopia, tungepewa sisi wale tulikuwa tunapiga goli 40 ndani ya mechi mbili. Ya, wao ndugu zetu, timu pekee ambaye imefuzu kirahisi makundi msimu huu ni Bwagabwaga FC au wazee wa kujidunga.
Maana huku 20 huku 20.
Hao ndio wamefuzu kirahisi, hakuna timu nyingine iliyofuzu kirahisi zaidi ya wao.
Bwaga ndio.
Bwagabwaga si hao wazee wa Jangwani pale wanakaa kwenye Kabonda Oxide, wajui pale kwenye makapi nini anakoanguka pale soko bawani ndio wao wanapokaa pale.
Mbona wanasema sasa wao kama nyie mngekuwa ndio mbona mpo shirikisho?
Kwa shirikisho ni mipango ya nchi yenu ambayo inapeleka wawakilishi kule, lakini binafsi si hadhi yetu, ni hadhi ya kucheza klabu bingwa. Na hata unavyoona sasa hizi mashindano yenye hadhi msimu huu ni shirikisho, sio klabu bingwa, kwa sababu hata national anaomba kurudi huku, sema ndio haiwezekani, lakini wakubwa wote wako huku. Ya, wakubwa wote wako shirikisho kule.
Wakubwa wote wako shirikisho. Wadogo hapo kwa.
National kabaki National Mamelodi ndio ambaye wamebaki kule na Esperance de Tunis, lakini wao pia walikuwa wanahitaji kushuka huku, lakini ndio haiwezekani. Lakini binafsi mashindano yenye mvuto yako shirikisho, na kama uamini wanacheza kesho, utajua tu taifa Tanzania. Kamera zote za kafu kesho zinakuwa ziko viwanja vingine, lakini hazikuwepo Tanzania. Ila kesho kutwa angalia kamera zote za dunia, sio kafu tu, barani Afrika na mabara mengine duniani yote yatakuwa Tanzania. Ndio kwenye mchezo wenye ladha wataangalia Tanzania.
Bwana, una lipi la kuambia mashabiki wenzio wa Simba kuelekea kwenye
Mashabiki kama unavyoona sasa tuko kwenye hamasa, tulikuwa toka jana kule Bomba Mbili Mombasa, lakini tukaja kufunga hamasa hapo Kiwalani Migombani. Lakini leo tumeendelea tena na kuchangia damu, tumeanzia Karume, Kariakoo yote tumeichafua, sasa hizi tuko hapa studio Temeke, tunaendelea kukichafua na zote kutoka hapa tunaelekea Mbagala kwenda kufunga mjadala. Niwaambie tu mashabiki, nunua tiketi mapema, ogopa ulanguzi. Wenzetu tiketi zao kesho ni jungu la supu tu unaingia uwanjani, lakini sisi hatuna tiketi ya bure. Tiketi wiki nzima wameuza asilimia 25, maana yake kesho ni bure pale. Hakuna kiingilio. Ukifika na kitambulisho chako cha kupigia kura tayari unaingia Benjamin Mkapa. Lakini Simba hakuna kitambulisho cha kupigia kura wala hakuna bakuli la supu. Kesho kata tiketi yako mapema, ogopa kulanguliwa. Tiketi 5000 siku ya kesho kutwa utanunua 30,000. Kwa nini ununue 30,000? Na sisi tumepita mpaka mtaani kwako. Unasubiri nini? Nunua tiketi, tukutane Lupaso, twende tukamalize shughuli. Lakini hakikisha unachagua kiongozi wako sahihi mtaani kwako. Usikosee kutafuta hela, usikosee kuchagua kiongozi. Chagua kiongozi sahihi ili mradi uishe maisha kama mfalme. Niwatakie kila la heri wana Simba, tukutane Lupaso tarehe 27.